Another beautiful day. Karibu sana, hii hapa ni SnS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana. Kama ilivyo kawaida, bado tunajivinjari katika mandhari mapya, na leo nipo na LOUI, ana ngoma yake mpya inaitwa Diana Mchafu, Dirty Diana.
Yeah.
Lakini Dirty kwa muktadha wa hii ngoma, Dirty sio uchafu ule tunaojua wewe, ni mwanamke fulani mwenye mashamsham, mwenye mbwembwe, mwenye mikogo bila shaka, au sio?
Yeah, for real. Yeah. Yeah.
LOUI, inakuwaje mzee?
Fresh bro, kwema.
Imekuwa muda sana. Mara ya mwisho tumekuja ilikuwa ni kwenye studio One, ambapo of course interview ile ilikuwa ina vibe tofauti kidogo.
Yeah, Studio One. Yeah, for real.
Tulikuwa tunaongea kuhusiana na mwana mpotevu arudi nyumbani na mambo yaendelee kama kawaida, lakini kwa kuona hivi ni kwamba vitu vilienda vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani ni sehemu nzuri pia kutupa updates ya kile ambacho tulikiongea na muda ukapita. Inaendaje na management sasa hivi?
Kwanza kabisa ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuwashukuru mashabiki zangu. Unajua sio kitu cha kawaida unafanya vitu alafu mashabiki wanakuwa kama okay na noma, sisi na sisi pia tumepokea, tunakusubiria. Unajua, kitu kingine ningependa ku congratulate wewe pamoja na timu yako. Unajua hii ni studio nyingine. Sasa nikasema mimi ndo msanii wa kwanza kwenye kufungua maganda hii studio na nini, sababu hata harufu yake naisikia, texture na kila kitu ni tofauti.
Yeah, man, thanks. Yeah.
So tukirudi kwenye ile point ya yangu mimi, feedback ni nzuri na tulifikia mahala pazuri, tukadiscuss vitu vizuri na pia tukakutana, unajua, na watu wa label tukapanga mipango. Ilikuwa tangu mwaka jana mwezi wa 12 I think tulimaliza kila kitu. So new year imekuja, tukapanga mipango, ndo sasa hivi tumeanza kuiexecute. So sasa hivi kilichobakia sasa hivi ni executions tu. Unajua tumeshaishi kule na the story behind story imeshaisha huko, kwa sasa hivi tuna vitu vingine vipya kabisa bro.
It's all love, it's all love.
Yeah, for real bro.
Ndio tumefunguliwa na Dirty Diana. Ngoma kali sana ndugu yangu.
Shukrani.
Nilikuwa nakwambia behind kabla tujaanza interview kwamba mzee wewe ni tajiri wa sauti na melody. Hufananishi kabisa melody zako.
Sawa, shukrani bro. Yeah, ni kweli, napenda kusema unajua kama ulivyosema bwana, Mungu akupi kila kitu. Mimi kuna vitu ambavyo nimepewa, vitu ambavyo mimi Mungu ameninyima amewapa watu wengine. So watu wengi wanasema hivyo, lakini mimi kuna watu wengi ambao nawafosi kwenye ukali wa melodies na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unajua ni kuna watu ambao wanafanya melodies kuliko mimi, lakini sijajua kwa nini watu wengi wanapenda kusema hivyo.
Kama nani kwa mfano, like mtu uko kwenye top pale.
Hapa Tanzania.
Itakuwa poa sana kama hapa Tanzania kama yupo
Yeah, hapa Tanzania bwana kuna Chidi Benz.
Chidi.
Magical.
Okay.
Haijawahi kutokea. Ukija kwenye upande wa watu wa kuimba, Rayvanny ni noma sana. Ya, ukija hapo kuna Harmonize ni noma sana. Diamond ni mtu wa kuflip kwenda huku kurudi huku. Yaani ni mtu ambaye hatabirikagi na vitu kama hivyo.
Yeah.
So naweza nikasema mimi binafsi ndio nimejaliwa kwa upande wangu, lakini kuna watu ambao ndio wanafanya vitu vikubwa zaidi yangu.
Okay.
Yeah, and mimi I appreciate that.
So ndugu yangu bwana, mtu anayejua keep it modest, anaweka katikati hapa, hataki kujisifia sana, lakini anajua au tunaujua unyama wake. So Dirty Diana, nasikia production wise kwanza, nasikia mikono zaidi ikitembea, ni kama of course siku hizi mtu anaweza akaanza na production ambayo tumezizoea, lakini akaongeza
Yeah, for real. Yeah, guitar wengine.
binadamu zaidi wengine, au sio? Ninasikia pia kwenye production hiyo. Nani kafanya Dirty Diana?
Hii nyimbo amefanya a lady anaitwa Duni. Ni mtoto wa kike ndo kafanya production na yeye ndo alifanya Overdose na Oxlade, na yeye anaimba pia.
A lady. Ah. Du.
Kafanya productions nyingi sana za kina Wizkid, za kina Wande Coal, unajua kashafanya nao nyimbo. So ni a lady. Kipindi ambacho mimi namtumia idea, alinitumia kwanza beats nikaimba, akaja akai reproduce tena, unajua akafanya tena vitu vingine. Ukisikiza Dirty Diana vizuri, kuna vitu ambavyo vimepigwa humanly kama tumba. Tumba zimepigwa mwisho kabisa, kuna trumpet zimepigwa mwisho kabisa, trumpet. Kuna bass guitar ambayo inatembea mule ni mwanzo mwisho, ile ni mwisho.
Yeah.
Kuna solo guitar imepigwa humanly, yani vitu vingi vimepigwa na watu kabisa moja kwa moja. Na kama unavyojua wa Nigeria, kutaka production yako iwe noma, wape wa Nigeria.
Bana wale jamaa unajua tunaweza tukafikiria tu kwamba labda wamepata umaarufu, popularity, lakini naona wanazingatia sana kuanzia kwenye muziki.
Yeah. They are very talented.
Yeah.
Very talented yani. Noma. Mimi Bongo kwa kweli ndio hapo, lakini sijaona kama wa Nigeria.
Yeah.
Very talented na wako tofauti. Noma sana.
So alikulink nani huyu?
Duni mimi nilikuwa namjua muda mrefu sana. Kipindi ametoa ile nyimbo yake Overdose na Oxlade nilimDM. Wala kumDM tukawa wana marafiki marafiki kwa muda mrefu.
Kuna nyimbo nyingi ambazo nimezifanya na Dune zitakuja kwenye album huko mbele, ila kwa sasa hivi niona nitoe Dirty Diana kwa sababu sikutaka kutoa mapiano.
Yeah.
So Dune ni mtu ambaye nimejuana naye kwa muda mrefu sana. Ndio maana hata inakuwa rahisi hata sasa hivi nikimcheck Dune na beat na idea beat fulani naomba tufanye, anaweza kafanya sasa hivi na akanitumia sasa hivi. Yeah, for yeah.
Okay. Oh, so kumbe kuna project nyingi na actually umetaja swala la album it's coming.
Yeah, it's gone.
Nakumbuka mwaka jana, ni kitambo kidogo, unitumia nyimbo nyingi sana kama 40 si 50, alafu karibu zote kali.
Yeah.
Hizo zote naona kama zimeshawekwa pembeni tena.
Hizo yani hapo naweza sema 80% hamna ngoma hata moja ambazo zilizosikia.
Eh?
Albums ni sound mpya, zinakuja sound mpya kabisa, collaborations ambazo tofauti sana.
Yeah.
Yani vitu ni vipya vipya vinakuja tu bro.
Okay.
Yeah.
Maana yake ni kwamba una rekodi sana na kila siku unabadilika.
Yeah.
LOUI ndio wale wasanii ambao ukimshirikisha leo alafu ukachelewa kuachia ngoma yako ikapita miezi 6 mingapi anaikataa kwa sababu unasema tushatoka huko.
Si tupo tena huko tushamaliza huko bro. Yeah, of course hizo ni kweli, hata sometimes napataga lawama kwa wasanii wenzangu. Unakuta nyimbo umeshatoa, umesharekodi nyimbo muda mrefu, baada ya miezi 6. Mimi ikishafika tu miezi 6 kwamba nyimbo tulishafanyaga afu haiwezi tena kuja tena, uoga nalinganisha na nyimbo ambazo ninazo kwa muda huo studio.
Yeah.
Kwa hiyo kama nikiona hizo nyimbo hazina yani hazina ile flavor ambayo mimi ninao kwa sasa hivi, kwa sababu mimi naangalia wenzangu wanafanya kitu gani. Kwa mfano ukiona kama Rema ametoa nyimbo sasa hivi, inamaanisha kwamba timu yake na yeye ndio wamekubaliana hiyo ndio sound waipeleke.
Yeah.
Kwa mimi nalinganisha ile sound ambayo ameitoa sasa hivi na sound ambazo ninazo ndani. Je, sound zangu ni noma, standard ni ile ile au standard yake ni zaidi? Standard yake inatakiwa iwe zaidi au ni ile ile kama yao? Kama nikiwa na nyimbo ambayo standard yake ilikuwa ni chini kidogo, naitoa kwenye nanili bwana, maybe nitairekebisha mistari, nitarekebisha beat au vitu fulani. Basi.
Okay.
Yeah.
Umezungumza kwamba uliamua kufanya Dirty Diana kwa sababu katika release hii hukutaka kuachia mapiano.
Yeah.
Na sasa hivi ukiangalia mfalme wa amapiano kwa maana ya production, naona S2kizzy amemiliki amapiano zote kubwa na zinazofanya vizuri kwa Tanzania, na ni mwanao, yani wa kitambo, haso pamoja.
Yeah. For real. Yeah, for real. For real sana.
Unaonaje S2kizzy ambavyo amekuwa hivyo, like the most sought producer, anatafuta kuliko producer yoyote yule?
Kwanza kabisa mi napenda ni congratulate kwa sababu tunaongelea vijana ambao ni chini ya miaka 30, unajua.
Yeah.
Young ambitious, watu tunafanya vitu vingi vikubwa kwenye game na kitu ambacho anakifanya Zombie ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Muziki wa mapiano kipindi hicho haukuwepo, ilikuwa tu ni bongo flava na muziki mingine. Right now tuna bongo flava, mapiano yameongezeka, tuna afrobeat, tuna vitu vingi, of which S2kizzy anakaa kote humo.
Yeah.
Na yeye ndo ambaye anaongoza kupiga mapiano almost 98% za piano zote ambazo zina hit bongo.
Yeah.
Mimi binafsi na congratulate sana. Yani sijui nikwambiaje. Although mimi na yeye hatujaifanyaga piano. Yaani hatujai kufanyaga piano.
Hamjaifanya?
Huwa tuna record sometimes lakini hazitokagi. Ni basi tu vile mimi naona kuna kitu tu ambacho nakiona hapana bado. Yani kuna kitu nakiona bado. Yani kuna namna ambayo ni ile beat ikiwa inapigwa. Unajua piano ikipigwa na beats za Kitanzania, producer wa Kitanzania, beat, to be honest, unaona kabisa hapa kuna makopo. Ni zina hits lakini unaona kabisa ni kuna makopo. Ukisikia piano imehit Tanzania, imehit kubwa sana. Kwa mfano kama Komasava, mule I'm 100% sure kuna msauzi mule.
Kagusa kitu pa.
Yani I'm 100%. I'm 100% sure.
Yeah.
Yeah.
So, okay. So piano zako nyingi anafanya nani?
Piano zangu mimi nyingi wanafanya Machalitu wa South Africa.
Ah.
South Africa you can grab producer yoyote yule Chali, kwa sababu issue ni mixing na mastering tu kuweza kupata standard nzuri ya nyimbo.
Yeah.
So mi producer yoyote ambaye nikisikia tu kuna kitu noma nafanya naye. Sana sana bongo nafanya na Daxo. Daxo sijaiona producer ambaye anafanya piano kama Daxo.
Wewe.
Ni maisha yangu yote.
Kweli?
Yaani mimi tangu nimeanza Musa Kiza anapiga beat piano, Selema kalichapa nini. Daxo wa miaka 3 nyuma sio Daxo. Daxo mimi nina piano naye. Na yaani naongea kwa sababu nina nyimbo naye nimefanya naye. Na nyimbo ambazo tunafuata. Daxo anapiga piano bro.
Eh?
Daxo anapiga piano kaka. Yaani Daxo anapiga mapiano noma, noma sana. So kusifia na kuongea kwa sababu ni mshikaji wangu.
Yeah.
Ila I've never seen. I've never seen.
Lakini piano zake huwaga haziwi hizo like viral kama za S2kizzy.
Ni wasanii. Ni wasanii, ni wasanii.
Wasanii hajapata like wewe ushafanya naye piano likatoka?
Ya, mimi nimefanya naye Filimbi.
Ile Filimbi mimi nimetoa kipindi ambacho na matatizo na lebo. So ni nyimbo ambayo so ni nyimbo ambayo imeshushwa shushwa kwenye platforms, imeshushwa, nikiposti huku inashushwa yani imewekewa vigingi vingi.
Ah, okay. Haikuwa na baraka.
Although mitaani kuna baba za hapa da wapi kila mikoani inapigwa, lakini lengo langu halikuwa lile. So ningepata ile blessing ya lebo kwamba jamani tunaikazia hii nyimbo, nyimbo ingeenda mbali sana. That's ile nyimbo moja ambayo nilifanya na Daxo kwa sababu nilipenda tu beat. Na ile beat akupiga Daxo, alipiga kaka yake Marco Chali.
Okay.
So ile beat akupiga Daxo. So imagine beat za Daxo sasa inakuwa.
So zinakuja hizo kwenye projects zinazokuja, au sio?
Yeah. Big time, big time.
Speaking of umemtaja Mr. Keys, Musa Keys ambaye ni partner wako kwenye Selema.
Yeah.
Nimeona ameifanyia version tofauti Selema tena. Hiyo ikoje? Is it kuna blessings zako pia pale?
Of course mi binafsi unajua nimeshtuka, na kama ulikuwa unaona hapa nilikuwa back and forth na simu za hapa na pale, ni kwa sababu tulikuwa tunaongea, nilikuwa naongea na my project manager.
Yeah.
Hiyo issue imefika mezani kwake. Sasa ibidi mimi nimuulize yeye, unajua hii nini, mbona kama vitu ambavyo mimi sijui, kwa sababu sijui.
Yeah.
Nashangaa tu asubuhi natumiwa, yani like watu wananiforwardia ile clip yake and stuff. So ibidi nimtumie project manager, nimwambie issue inakuwaje. Kwa project manager hiyo issue anaijua. So ameniambia tu just calm down, tunafuatilia vitu vingine vyote. So mimi nikishaambiwa tu hivyo, nakaa tu calm, nasikilizia nini ambacho kinafuata.
So makubaliano yakoje kwenye Selema? Ni kwamba mtu akitaka kutumia labda kwa namna nyingine inabidi mkubaliane kwanza ndo go ahead, ama inakuwaje?
Yeah, lazima tukubaliane kwa sababu mule mimi ndo ambaye nimeimba 100%.
Yeah.
Kwa hiyo chochote kile ambacho kinatokea, hata kama ikiwa kuna mauzo ya nyimbo ikitaka kuuzwa sijui wapi au akitaka kuuza kwenye movie, lazima mimi nitafute, kwa sababu kuna publishing rights pale, kuna royalties hapa na pale. Kwa lazima yani tuambiane bwana, kuna hiki na hiki na hiki. Mimi nataka kujua tu hela nini ambacho kinaingia ni shilingi ngapi.
Yeah.
Bwana, hela yako inaingia shilingi kadhaa, split kwa hivi na hivi, no problem. Kwa imba hata na Chris Brown, no problem. Mimi nitachukua tu nitashare kwa sababu mimi ndo sauti yangu nimeimba na idea ni ya kwangu and stuff, yeah.
Okay. Na Selema ukilinganisha Hennessy, kwa sababu Selema na Hennessy ngoma zako ambazo zilienda sana, ipi ambayo mpaka sasa hivi inazidi kugenerate mapato zaidi?
Yeah. Of course naweza kusema ni Selema kwa sababu Selema imetoka kipindi cha mapiano ndio ina rise.
Yeah.
Na sasa hivi mapiano kweli ime rise, sasa hivi tunaona mapiano ni nyingi. So ukizungumzia mapiano ambao one of the best pianos ambao ni hit noma ni Selema. Kwa hiyo Selema bado itaendelea, yani inaendelea kutengeneza tu income. Hennessy inatengeneza income YouTube, yani kote kote, kwa sababu iko kwenye ukanda wa Afrobeat.
Yeah.
Kwa hiyo Selema ndo ambayo yani inaleta ile.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Ukiutaja Nigerians unazungumzia Afrobeats, ukitaja South Africa unazungumzia mapiano. Kwa maoni yako kutoka kwako mwenyewe, nani ambaye ana own muziki wa Afrika sasa hivi na who's like leading now kati ya South Africans na wa Nigeria hasa kimataifa
Kwa maoni yangu mimi currently sasa hivi wana lead wa Nigeria.
currently sasa hivi?
Kwa sababu gani?
Okay.
Hii amapiano imetoka South Africa. South Africa ndo ambao wanaona amapiano. Ni mziki wa Kiafrika. Wao hawakutaka kucategorize kama mziki wa Kiafrika. Wametaka kucategorize kama ni mziki wa South Africa. Ila Afrobeats wamecategorize kama ni mziki wa Afrika.
Okay.
So Afrika yenyewe ni ipi unayozungumzia? Kwenye mabano wameweka kwamba ni Nigeria. Lakini kwenye business side ni huu ni mziki wa Afrika, lakini Afrika lakini ni wa Nigeria.
Okay, Afrika wote.
So mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Wa Nigeria wamechukua mapiano, wametengeneza Afropiano. So bado wameendelea kuwa relevant.
Yeah.
Pia wamechanganya na Afrobeat yao, bado wameendelea kuwa relevant. Wa Nigeria watufanya sisi tuamini kwamba soko pekee ni soko la Afrobeat na soko la Nigeria ndio soko pekee. Au sehemu pekee ya kwenda kufanya shows ni UK. Ushanipata? Ndio maana tunaona kule waenda kujaza zile stadiums and stuff, lakini ukitoka nje ya UK kuna mataifa kama Belgium, Russia huku pia napo kuna masoko yani ni makubwa kuliko hata haya.
Yeah.
Sema tu kwa sababu ya business side jinsi ilivyo, nimesahau India. Nimesahau India na kwenyewe hapo hilo ni soko jingine kule Asia and stuff. So mimi naweza kusema wa Nigeria kwa sababu Nigeria wameshika hilo na wameshika karatasi zote like Ukitaka kufanya show, ukitaka kufanya promo, ukitaka kufanya chochote, lazima mkute Nigeria sehemu kachomekwa.
Yeah.
Kwenye clubs hapa Tanzania tunaona kuna clubs nyingi zimekuwa owned na Nigeria. Afro Nation asilimia kubwa ni ya Nigeria.
Yeah.
Show za UK, London, kwenye mpira, kwenye nini, lazima wawe. So mimi naweza nikasema ambao wameshika mziki bado still iko yeah, ni ya Nigeria, lakini amapiano ndo ambayo ina kelele.
Wa Nigeria.
Amapiano ina kelele. Sio kwamba ati amapiano ni mziki fulani ambao unatisha, ni mziki fulani ambao uko kila sehemu una kelele, lakini kubwa, bigger than ni Afrobeats.
Okay.
Na
So umeongea kujaza stadiums. Juzi Burna Boy kwa mara ya pili tena akajaza London Stadium, watu 80,000, wengi sana. So kabla ya hapo Diamond Platnumz alikuwa na kauli yake. Kuna video ilienda viral sana, anaongea anasema, alikuwa anaongea na mwanaye kwamba tumeweka, wamejaa kwenye mfumo chini, ni kwamba like Nigeria yuko very competitive kwa sababu unajua na kila msanii, I think hata wewe pia, kile ambacho Nigeria wanakipata tunakitamani pia sisi tukipate. Kwa hiyo ni ushindani kweli kweli.
Yeah. For real, for real.
Sasa baada ya Burna Boy kuwa amefanya ile show, sisi tulikuwa tukiweka zile like clip kama habari za kawaida, unaona wengi sana wanamshambulia jamaa Diamond kwamba wewe si ulisema hawa jamaa wamewekwa kwenye mfumo.
Yeah.
Unajisikiaje kuona kwamba Tanzania wanafurahi na wanamkejeli mtu wao nyumbani kwa mafanikio ya mtu mwingine? Do you think ni kitu kizuri? Na hiyo kama sanaa inaturudishaje nyuma?
Of course mimi always maneno yangu ni yale yale. Unajua Tanzania kuna mashabiki tofauti tofauti, tofauti na sehemu nyingine. Unajua kwa mfano, ngoja nitoke nje mada kidogo nitarudi.
Yeah.
Kuna kipindi nilienda Ghana, nimeona Kidi, nienda nikakutana na Kidi kwa Eugene, nikakutana na yule kuna mmoja ana kipara hivi, sasa jina lake. Wana perform kwenye stage zao. Shatta Wale alikuwepo na wasanii wengine wa zamani, let's say huku kwetu Das Baba, sawa, wale wasanii wa zamani.
Yeah.
Wasanii wa zamani wana perform mwisho. Hata kama wewe una jina gani una perform mwisho. Na mashabiki wa kule kwamba shabiki akishakuwa die hard fan wako hakusahau. Yani ataimba na wewe mwanzo mwisho. So die hard fans inategemea sasa na wewe msanii unavyotengeneza. Kwa sisi ukiangalia hizo scenario za my brother Diamond, Diamond kusema kweli ni the only artist. The only, yani nasema the only artist ambaye anafanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa kwa Tanzania.
Yeah.
Vitu ambavyo kafanya Diamond, it will take us maybe, kwa sababu sisi tupo tunakuja kina Diamond wadogo wadogo, maybe sisi it will just take us 3 years kufanikisha ambayo amefanya Diamond. Lakini kwa Diamond tukumbuke ameanza kuevolve kipindi ambacho TikTok hakuna. TikTok hakuna, Instagram was low, yani ilikuwepo lakini sio hivyo, kulikuwa na Facebook ndio ambayo ina nguvu. Diamond ameanza kuevolve. Umeelewa? Diamond ameanza kufanya vitu ambavyo like amefanya collab na wasanii ambao walikuwa number one hit.
Yeah.
Wakina P Square kapiga nao, Davido, Mr Flavour, wakina nani, unajua.
Davido.
Sasa kinachotokea ni kwamba Watanzania tuko wachache. Watanzania wengi tupo Tanzania, hatupo nje ya Tanzania. Like ukiangalia the numbers za Watanzania ambao tupo ndani ni wachache. Hatuna exposure. We don't even know kwamba ile show ya Afro Nation kwa nini imewekwa mchana.
Yeah.
Watu wanahisi kama ile ni kejeli. Kwa nini imewekwa mchana, bla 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 bla.
Walishambulia sana kwenye page pale.
Kwa nini imewekwa mchana, bla bla bla, imewekwa mchana sababu ni msanii mdogo. Sometimes kuna kauli zilitokea kwamba walimuita dancer, bla bla bla, stuff like that. Unajua kwa mtu kama Diamond, kwa mashabiki, kwanza kitendo cha yeye kufika tu pale Afro Nation na kufanya type of show, kufanya nyimbo za aina ile na kuna ile show moja alifanya yeye na Jux ilikuwa ni Rwanda. Baada ya ile show uliona Davido alimfuata Diamond akamkumbatia.
Yeah.
Davido ndio ni mtu wa watu unajua. Lakini ile inaonyesha kabisa Diamond is big.
Yeah.
Unajua? So kwa mimi naona ni kitu sio kitu kizuri kwa sababu it depends sasa na mtu mwenyewe. Kwa mfano mtu kama Diamond au mtu kama mimi, mashabiki wanaweza kuwa wanaongea kwa step ambayo mimi nimeifanya. Usikute yeye target yake haikuwa ni ile Afro Nation. Target yake ni kwamba mimi nataka nionekane pale Afro Nation, alafu nikitoka hapo nipate tu ile portfolio kwamba nisha perform hapa, perform hapa, perform hapa na hivi na hivi na vitu kama hivyo. So sio kitu kizuri cha kwanza, na pia na hiyo pia inafanya wasanii wengine ambao wanafuatia waogope. Sasa kama Diamond anafanywa hivi, sisi wengine itakuwaje?
Yeah.
Umeona? So mimi binafsi napenda kusema kwamba brother anajitahidi sana. Anajitahidi sababu mimi nimeenda Nigeria. Where are you coming from? Tanzania. Oh, Diamond Platnumz. Watu hawajui hata rais.
Yeah.
Umeelewa? Mimi pale nikiongea, "What's your name?" Louis, Louis. Mpaka niseme Louis, nimeimba nyimbo fulani sema, "Ah, this song." Ndio watu wanakujua. Umeshaelewa? So kwa Diamond kile ni kitu kikubwa sana. Kwenda Nigeria, kwenda Ghana, they only know him.
Sio kitu kidogo. So
Yeah.
the best way ambayo mimi napenda kuisema ni kwamba people should start recognizing hata hizo small things ambazo zinafanyika. Rayvanny anapiga stadiums kubwa, anafanya vitu vikubwa. You don't see that on the news.
Yeah.
Mimi nilichofurahi ni kwamba alipopost Chris Brown na dance, kila mtu akapost, kila mtu akaona. Media is like, unajua hata yeye mwenyewe Diamond akafurahi kwamba da, media zetu tuna support. Rayvanny juzi na ameweka story kwamba da, media zina support. Like ni kitu ambacho sisi binafsi tulikuwa tunaomba. Sasa hivi mashabiki wamebakia wenyewe. Kuna mashabiki ambao ni wazuri die hard ambao wanapenda, kuna mashabiki wale ambao sasa bado hapo kwenye mambo ya nyuma ya timu tu, bado yani wanaona kwamba hamna kitu kinachofanyika.
Okay.
Mimi nimetoa Dirty Diana, kuna watu wanaanza kuongea, oh, video visualizer, si video. Watu hawajui kama ni visualizer.
Yeah.
Katoa video ina 1K kwa siku moja, ina hiki na hiki. At the end of the day hii ni visualizer nimetoa. Video nimetoa ina siku mbili. You don't expect nyimbo itoke tu siku ya pili milioni. Mimi na subscribers 100,000.
Yeah.
Ilikuwa kimya mwaka mmoja na nusu. So of course subscribers wangu watakuwa maybe wamepotea, wengine wamelala, wengine wamefariki, wengine wamekusubscribe.
Yeah.
So at the end of the day mnaona tu mashabiki tuendelee kuwa calm, sisi tunafanya muziki kwa sababu ya watu support sisi, yani ndio vitu ambavyo tunafanya. Kutokea Tanzania nchi ngumu kwenye entertainment. Tanzania ni ngumu, watu wanatakiwa wajue. Yeah.
Waga nakutana na nani? Nani ndugu yangu mmoja hivi, ati nimemsahau. Nitakwambia nikumkumbuka. Nimesahau tu jina, lakini nikikutana naye bwana ananiambia Sky. Okay, nimemkumbuka mwanangu Frankie. Frankie bwana ananiambia Sky muziki mgumu sana. Yaani kila nikikutana naye ananiambia. Labda explain mtu wa kawaida aweze kuelewa kwa nini muziki wa Tanzania ni mgumu.
Muziki wa Tanzania ni mgumu. Kitu cha kwanza napenda kusema ni kwamba tuna feed mashabiki wengi ambao hawajalelewa let's say tangu kwenye udogo wao au makuzi yao au shule zao zilizosoma, kulikuwa hakuna a sense of entertainment.
Yeah. Mm.
Nakumbuka kuna quote moja Mwalimu Nyerere alishasemaga, taifa lisilo na sanaa. Kuna kitu ambacho sanaa alisema ni taifa ambalo ni taifa gumu sana. Let's say tusingekuwa na muziki Tanzania, tungekuwa sisi tunafanya tu kazi. Lazima watu wawe machizi.
Yeah.
So shule zetu kuanzia shuleni, sports inawekwa kama somo, but there's no entertainment and arts.
Mm.
Entertainment and arts inawekwa kwenye art and craft ambayo ipo kwenye social studies, yani ni kama topic. Upate shule ambazo ni nzuri nzuri, let's say shule ambazo ni tofauti ndo zinawekwa hizo topic za arts and crafts. And art and craft ni kuchora na kuandika, kutengeneza vinyago na vitu kama hivyo, ambavyo ni hivyo ni vitu vya way back. Nobody buys vinyago za udongo wa mfinyanzi sasa hivi anymore.
Yeah.
Umeelewa? So hivyo vitu unakuta sisi ingawa wakati tunakuwa ni shule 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 chuo, tunaanza kula bata tukiwa chuo. Tupata boom. Kwa tunakuwa walimbukeni wa bata, walimbukeni wa simu na technology na vitu kama hivyo. Nikienda club nataka kuona kile ambacho mimi nakiona kwenye simu. Kwenye simu yangu namuona Davido every time ana pop up, namuona Chris Brown, namuona Rema. Nikimwona LOUI nataka kumcompare LOUI na Rema. Ah, mbona LOUI avae kama Rema? Ah, shamba.
Yeah.
Ah, show zao siendi. Ah, siwezi kununua muziki wa kibongo mimi Spotify. Nasikiza tu muziki mwingine bla bla bla, vitu kama hivyo. Hivyo vitu tukikaa chini hivi tunajiwekea watu wengi ndio mindset zinakuwa hivyo. Ukisikia kesho kuna Diamond anataka kuuza uwanja wa Taifa pale, it will never going to happen. Sio kwa sababu Diamond ni mdogo, ni kwa sababu watu hawatokuja, and that's a very big disappointment.
Mm.
Tunaekea kwanza uwanja ulipo ni Temeke.
Mm.
Geographical location ya Temeke, nobody ambaye watu wachache sana ambao wanaweza wakalipa let's say 100,000 kiingilio Temeke kwa viti vya mzunguko, si vitu vya unajua wenyewe. Unaelewa? Cha kwanza. Cha pili, living standard ya watu wetu, unajua kiuchumi sasa tunarudi kuja huko.
Yeah.
Spenders Bongo ni hamna.
Yes.
Tukienda kwenye club zetu si wapi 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 wapi, spenders tunaona ni wa Nigeria, spenders Bongo ni wachache. Wengi wana hela zao kwenye account, wanafikiria familia and stuff like that. Wengi wamekuwa ni watu kucomment mitandaoni, lakini sio watu kwenda kununua nyimbo.
Mm.
So muziki unakuwa mgumu katika sense ya vitu tofauti tofauti, like unatoa nyimbo, msanii ana jina kubwa, ana hela. Toa nyimbo, unaenda kwenye show, promoter anakupigia simu anakuambia nakupa milioni 3, milioni 2.
Yeah.
You know, low shows, local shows, local venues na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo binafsi ugumu nahisi ni kwenye kuingiza mapato, lakini sio kwa watu kusikiliza muziki, sababu kuna platforms nyingi za kusikiliza muziki na namna nyingine tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Kwenye swala la mapato umeongea kitu cha msingi sana, kwa sababu ukifikiria ile show ya Bana juzi, nikiangalia kiingilio watu 80,000, lakini kiingilio cha chini ilikuwa ni 300,000 kama na 15, mtu mmoja kichwa kimoja kinalipa.
Yeah. Imagine, imagine, imagine.
Na hawa watu wanaoingia ni mtu labda anafanya kazi benki, anafanya biashara, yani kama ukienda Element kukutana na wale wasichana warembo wale au mabraza men wako pale.
Yeah.
Sasa imagine 80,000 wa aina hiyo wanakuangalia wewe. So tungeweza kufika hapo kwamba hao spenders wa Tanzania ambao wanaweza akatumia 200,000 na asipate stress.
So
Imagine hao tukaweza kuwa convince of course sio wengi sana, lakini hao ndo wakajaa kwenye stadium kwa kiingilio cha 100,000.
Yeah. Cha 100,000.
Sababu kufanya show Temeke huwezi kufanya hicho kiingilio, utafanya 5,000, 10,000 kama inavyokuaga.
For real. 5,000, 10,000.
Kwa hiyo challenge ni kubwa sana na vyote vinakuja kwenye mapato. Hata kwa mfano investment ambayo inahitajika kuwekwa kwenye mziki.
Mapato. Kwenye muziki.
Alikuwa ananiambia Feza Kesi, nilifanya naye interview, ananiambia amekaa na watu wanamwangalia, alikuwa ni Fireboy sijui nani, anasema huyu anafanya nini? Wameweka hela, sema hii video gani? Yani kwa sababu mtu anafanya biashara zake za mafuta, ameweka billions of money kuweza kusupport, kufanya mapromotion, watu walipwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyote tutafanya, lakini talent zipo, lakini kama hela isipokuwepo ama kama isipojitokeza watu ambao kama wana invest kwenye soka kwa mfano, watu ambao wanaweza akatokea mtu ambaye ana passion ya muziki kama mtu alivyo na passion ya soka, akawekeza bilioni 5 kwenye muziki kwa wasanii 4 5, twende.
Yeah, for real. Yes, okay.
I think hicho ndio tunaweza ikaleta mapinduzi, lakini other than that kikweli muziki kama ulivyosema ni mgumu sana.
Yeah. Na point nyingine ambayo mimi ningependa kuiongezea, tukija kwa sisi Tanzania kwetu huku, unajua kila msanii, ile msanii hawezi kutoka, lazima kuwe na budget.
Yeah.
Location of budget lazima mjue kabisa mna invest kiasi gani.
Yeah.
Wasanii wengi wa Bongo napenda kusema ni kwamba wengi tunaungaunga, unajua. Mi kipindi bado nilipokuwa sina label nilikuwa naona sometimes kushoot video kukutana maybe na director Jose, baba, unajua kwa sababu wewe mwanangu nitafutie tu milioni 2.
Yeah.
Sababu anajua kabisa ni kodi kamera pale shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, nyingine nitaweka mfukoni, nyingine nitafuta usafiri na kushutia video fulani tu hadi uende. Lakini a life of an artist sio to shoot video. You have to shoot video, you have to move around, uje mpaka hapa ufanye interviews. Na unaweza na pia unaweza na uvae vizuri, unukie for real, sababu unapotokea bora msanii uko tofauti na mtu mwingine wa kawaida.
Uvae vizuri. Yeah. Absolutely.
So unapofanya hivyo vitu unaweza ukahisi kwamba ukifanya nyimbo moja tu imeenda. You can do the whole album na ika flop album yako nzima.
Yeah.
Sasa kama ukiwa huna hiyo vision na hujui kwamba oya mimi ninachokifanya hiki prediction yangu ni baada ya miaka 10 ndo nitaanza kutengeneza hela. Hapo lazima ujiue. Lazima stress zije, utajidunga nini, utachanganyikiwa, utembea barabarani, ni kujiua tunachofuatia.
Stress. Yeah. Wewe haujawahi kukuta na hiyo situation kama uka give up kabisa?
Mimi situation kama sijakutana nayo, lakini unajua kuna hii situation kwamba unachoka tu kwa hustle. Unajua you have been hustling muda mrefu sana.
Yeah.
Mbona kama watu 1 2 3, mbona kama nikiwafuata watu na hiki na hiki. So the time ambao nimekuja sasa, bwana Mwenyezi Mungu, mimi namwaga manyanga, wewe ndio unayejua na mimi ndio nishasema leo, utajua wewe. Mimi for real niongee hivyo hivyo ninavyoongea hivi.
Ah.
Mimi Mungu nimechoka. Kama wewe ndio umeniumba, wewe ndio utajua cha kunifanya. Mimi naacha mambo hayo ndo basi. Nikaachaga. Nimekaa kesho, yani nimekaa leo nimeongea hivyo, kesho kesho they say to everything that you say has power.
Yeah.
Nili give up bana, sitaki tena. Ndio kesho nikapokea simu, bwana kuna wana kutoka Marekani, 1 2 3, msikia nyimbo zako wanakutaka 1 2. Kwanza nikawa siamini.
Yeah.
Kwanza naambiwa njoo sehemu fulani kuna simu za kuongea. Kwanza nikawa mzito. Kwanza unajua ukisha give up unakuwa mzito wa kila kitu. Na nikafika pale nikaongea video call pale, bado siamini. Yaani naongea tu na video call tu, sign you, unanipa hopes. Yaani ukiniangalia unaangalia sasa mimi nimeshakata ringi. Yaani sitaki tena.
Eh.
Yaani nikawa nasikiliza tu, sawa haina shida. Nikawa mambo haya. Nimekata ringi kwa sababu gani? Mama nishakutana nao sana, nishakaa na watu chini hivi.
Mikakati kibao, tutaweka hela hii, mipango.
Sasa hapa unajua vile mikono nafanya hivi tunaona hey, hapa tunaondoka. Sasa unaona nikaona mambo ni yale yale. At the end of the day namshukuru Mungu bana, for real.
Okay.
Yeah.
Wow. Lakini unaionaje future ya muziki Tanzania, hasa ukiangalia wadogo zako wanaokuja?
Yeah. Future ya mziki Bongo naiona ni kubwa sana kwa sababu sasa hivi everybody's doing content.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi kila mtu anafanya vitu. Sasa uzuri, mimi ningependa watu pia wajifunze kutokana na mabadiliko ya teknolojia.
Mm.
TikTok imekuja, watu wanafurahi, like wasanii tunafurahi, TikTok imekuja mkombozi, blah blah blah. Lakini TikTok is going to kill most of the artists. Hilo ni kitu ambacho napenda kukisema kila siku, kwa sababu TikTok sasa hivi mimi naweza nikawa nimepika pika zangu bonge la ugali na kimboga labda kidogo nakula hapa. Nimeweka kamera yangu pale nakula hivi, watu wakaview milioni 1.
Yeah.
Unaweza ukaenda kushoot video yako kali Dachi Diana nini mwenyewe, afu watu wakaview watu 30, 40, 50.
Kweli.
So makampuni sasa yanakuja pale kwa njia ya biashara, wanaangalia nani ambaye ana more reach, nani ana more engagement.
Yeah.
Wanampa mtu anayekula ugali, bwana sikia mwanangu, kwa sababu mtu anayekula ugali ni way 10 times cheaper than the artist.
Kweli.
Artist akija akitaka kuchukua ile deal, atapiga hesabu video, atapiga hesabu nguo, atapiga hesabu macheni, manini manini, ma photographer. Jamaa wa kamera yake anambia, "Mimi haina shida jamani, nyinyi mna shilingi ngapi kwani?" Yeye tena yeye ndo anauliza mna shilingi ngapi. Mkuta ile hela milioni 50 yako wanapewa kama wale wala ugali watano. Wakishapewa wale, ile milioni 50 umeikosa.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nakiona hata sasa hivi kwenye booking za shows. Wewe ujiulize kwa nini South Africa wanakuja sana wewe Tanzania.
Wengi sana kama yule Nkosi yule Nchile kila siku yule.
Kwa sababu Clay, Sisley yule pale anakuja hapa Tanzania daily.
Yeah.
Jiulize, if that lady was to be paid dola 5,000, 6,000, 7,000, usingekuwa unamuona hivyo, kwa sababu there's no venue in Tanzania inamtoa South Africa kule inamlipa dola 7,000 free hivyo, like kwenda kurudi kwenda kurudi, like anatoka hapa na perform kitambaa cheupe, anatoka na perform Mwanza, anatoka na perform hapa, narudi baada ya mwezi, narudi tena, narudi tena.
Yeah. Yeah.
That means ni affordable.
Yeah.
Unaona, singeweza kutumia maneno mengine, that means ni affordable. Na South Africa wako wengi, wamejua sasa hivi South Africa wapishana nao wako wengi Tanzania, ma producer wanajua huko kuna market. So tusipokuwa makini na sisi tunaamka tu asubuhi tunafanya piano, tunaondoka nazo.
Yeah.
So wale wanaangalia sasa, okay, sasa piano zipo nyingi. Tuna piano za wasanii wetu wa Bongo na piano za Wasauzi. Wabongo wanataka shilingi ngapi? Sisi tuna kazi, tunataka milioni 7, 8, 10, 12, 30. Wakati wakipiga simu South Africa milioni 4. Ah, sasa watu mpe nani? Milioni 10 yako wanaigawa mara mbili. Wanachukua wasanii wawili, wanajaza sehemu, wanafunga, wanapiga biashara. Kesho msalimiana, ah, inakuwaje bro? Shughuli imeisha.
Yeah.
So I think it's time ya kuweza kuangalia hata kama tunafanya piano basi tufanye extra. Mimi nimefanya Dirty Diana, ukisikiliza mziki musically you cannot compare me. Yani the reason why nimefanya nyimbo za aina hii ni kwamba sitaki kuwa compared kwamba mbona kama a Fireboy, mbona kama Rema, mbona kama Fat.
Yeah.
Nataka niwe mimi. Sababu I know the value ya kufanya hii nyimbo kwa sababu kuna sehemu nyimbo hii itafika. Let's say hii nyimbo inapigwa live Afro Nation. Mimi ndo pictures ambazo ninazo.
Hatari sana.
Ikipigwa live Afro Nation na mimi the power ambayo ninayo kwenye kuperform, lazima jina langu huyu nani? Umeelewa? Ikipigwa Selema pale live, huyu nani? So kuna kitu ambacho mimi binafsi najijengea na najiwekea. So naona mziki wa kwetu Bongo unaenda mbali sana kwa sababu vijana wanajua vitu sasa hivi, wanasoma, wengine wanafuatilia. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wale wasanii wabishi ambao waliamua kukomaa na sound hii ambao wengine wanaweza ukacha tamaa kibongo bongo hii huwezi kufanya, lakini nyuma unaona kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya kama wewe.
Yeah, true.
Hiyo inakupa hope gani labda in the next 5 years? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia Kiingereza sio issue tena, watu wanaweza, unakuta mtu anauza, ana kibanda cha chips pale, lakini anamsomesha mtoto wake English medium.
English medium, yeah.
Kwa maana yake like English sio kitu cha kumshangaza tena, au like Watanzania hawajui Kiingereza na nini. Kwa hiyo kuelewa wanaelewa. Kwa nini kwa kizazi kama chako na cha nyuma kinachokufuata, future yake ikoje kimuziki Tanzania na mafanikio yake, achilia mbali wale ambao wasanii wanafanya bongo flavor typical tunaifahamu.
Unajua Kiingereza tukisema tukija kwenye point ya Kiingereza kilikuwepo muda mrefu tangu enzi za Mwalimu.
Yeah.
Watu wa Kiingereza, wasanii walikuwa wanaimba Kiingereza and stuff, lakini issue sio lugha. Issue ni how are you going to place English yako ndani ya mziki.
Yeah.
Unajua mziki ni art nyingine, mziki ni science nyingine tofauti na science ya darasani. Mziki ni art tofauti na mpira na kupika na kila kitu. So yani uwepo wa utandawazi na uwepo wa watu kusafiri safiri, kwenda mastudio, kwenda huku, kukutana na wasanii wengine ndio kitu pekee kinachofanya watu waweze kujua, aha, kumbe unaweza ukaimba Kiingereza mstari ya kwanza miwili mitatu, ukaimba kama Mnigeria, nyingine ukaimba kama Mkongo, ukachanganya kibongo flavor, ukapata ladha noma.
Yeah. Yeah.
So it's just the way of doing an art. Mimi ndo maana nasema kuna AI zinatengenezwa sasa hivi. Naonea sana huruma ma producer kwa sababu sasa hivi unaweza ukaingia kwenye simu yangu hapa, kuna application inaitwa sio nini nini inaitwa, nimesahau juzi niliambiwa, so no, ukaandika pale "make me an amapiano beat", ukatengeneza amapiano beat pa, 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 style.
Yeah, sana sana. Ah. Sono. Yeah. Hatari sana.
That means that's killing producers.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nasemaga siku zote, no AI. No AI anaweza kaimba kama mimi. It will never, and it will never happen.
Haiwezekani, haipo.
Kunaweza kuwa kuna songwriter kaandika nyimbo vizuri na nini, lakini the songwriter cannot sing like me. Like mi nimepewa hiyo naturally, yani haijawa invented na human. So au masuala ya Kiingereza and stuff kwa watoto wetu na mambo mengine yote na masuala ya technology na kila kitu ni vitu ambavyo vitakuja kubadilisha mziki sana. Na ukiangalia Nigeria wameweza kuongea Kiingereza muda mrefu, so walianza kuiweka hiyo muda. Wa Nigeria wengi wakina Momusa, wakina nani walianza kusoma nje, wakafanyaje nje, walienda kwenye entertainment nje, kwenye vyombo vya habari. Hiyo yote ni impact ya mabro ambao walifanyaga vitu muda mrefu huko. So right now tunaona kabisa hatuwezi kucompete nao kwa sababu wapo kila sehemu.
Yeah.
So na sisi pia kwa watoto, I mean mabrother zangu au wadogo zangu, lile rika langu, wengi wakaenda Marekani maybe kufanya kazi, wakizaa watoto wao kule, they wanafanya muziki, wakienda tukijaajaa kila sehemu itaweza kuleta impact. Lakini tukikaa ndani Tanzania tukiendelea kufanya muziki ule ule, tutaishia tu kushabikia muziki ya watu.
Itakuwa ngumu sana. So hii ni Dory Diana unaiona kwenye background hapa. Hii ni visualizer, sio actual official video.
Yo.
Maana yake ni kwamba video yenyewe sasa rasmi inakuja.
Hii ni starter.
Na umeniambia kwamba very soon unaingia location kwa ajili ya kukamilisha.
Yeah, I think ni wiki hii hapa. Right now nikitoka hapa kuna process nyingine za kukamilisha na masuala ya directors and stuff. So, yeah.
Yeah. Okay. So we can't wait. Kama visualizer iko hivyo, fikiria official video itakuwaje.
Yeah, for real.
Yeah, it's gonna be crazy. Lakini pia umedokeza kwamba kuna ujio wa album pengine huu mwaka au bado plans hazijakaa rasmi.
Yeah. Right now nataka nikate kiu ya mashabiki zangu for real. Nataka niwape back to back.
Yeah.
Mwisho wa mwezi huu natoa nyimbo. This, na hii naisema kwa heshima tu ya my brother Sky. Hii nyimbo nimeimba na ndogo wangu Chino.
Ah, Chino.
Najua combination yetu mimi na Chino. Mara mimi na Chino tumetoa Sele na Coco.
Hatari sana. Yeah.
Ile Pretty Girl Coco Coco Coco. Yeah. So natoa nyimbo mwisho wa mwezi huu hapo, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima. Ni ya mapiano.
Yeah.
Lazima turudi kule kwenye roots.
Sawa sawa.
So ni back to back, kila mwezi ngoma, kila mwezi ngoma. Nitakapoona sasa okay, sasa jamani, sasa mmechanganyikiwa, mmetulia. Hapo sasa ndo nitawapa watu album na thinking.
Okay. We can't wait kusikia kile ambacho wamekiandaa Chino pamoja na LOUI. Cha msingi kwenye description ya interview hii na kuwekea visualizer ya Dory Diana ambayo ndiyo project yake mpya ikiwa ni visualizer. Lakini kinachokuja baada ya hapo tunasubiri video rasmi kabisa.
Yeah.
Do you mind kutupa something live kuhusiana na Dory Diana?
You mean singing?
Yeah.
Ooh, mpenzi wangu oh mama oh. Ooh, mimi nawe ni kama supu na kalimao. Ooh, shoga zako wakupendi achana nao baby yeah. Ooh, tulia tulia nami awina wina wini dongo very soon nashika misonjo. What you want make a Gucci be the dressing ni awila wila wilo longomba dance to the beat, dance to the banga. What you need make a Louis be the dressing ni Dirty Diana, Diana, my mama oh. Dirty Diana, Diana, my mama oh. You ready now?
Kuna ule mstari nikwambia, unawaambia watu jamani, hamkuniambia mapenzi matamu ninyi.
Ah, ule. Verse 2. Neno mapenzi, mapenzi yenyewe ndiyo haya we. Mbona msemi jamani, binadamu wabaya we. Kumbe kupendwa mambo yenyewe ndiyo haya we. Lafu hamsemi jamani, binadamu wabaya. Awina wina wini dongo. Very soon nashika misonjo. Like naambia watu jamani, mbona msemi? Kumbe mapenzi ndo mabaya hivi, ndo matamu hivi.
Kumbe raha zenyewe ndo hizi, watu waogeshewa hiriki, wabebwa kama nini, kama mtoto kupelekwa bafuni.
Kama mtoto na ngata, naongesha kwenye beseni for real. La, no.
Okay, it's a very good song kiukweli, catchy, melody kali.
Nasikia bass inavyopigwa hapo la mkono wa binadamu, sio la kwenye kinanda kama ambavyo tumezoea baadhi ya ngoma.
Yeah, for real.
So tafadhali kama hujaitazama au kusikiliza ngoma hii, tafadhali fanya hivyo kwenye platform zote ngoma hii inapatikana. LOUI, niseme asante sana mwanangu.
Yeah, for real.
All the best.
Nashukuru sana bro. Thanks very much.
Au sio?
Yeah, thanks very much SNS. Maana nyimbo yangu inapatikana kote kwenye digital platforms zote, Spotify na bila kusahau YouTube.
Yeah, man.
You know, check it out. Yeah.
Yeah. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi kwenye mahojiano haya. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.